J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, matukio yamekuwa ni mengi ambayo yana furaha, lakini mengine yanahuzunisha. Niko na chuma cha Mjerumani AMBOKILE. Mimi naitwa Christopher Beda mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Kaka kwema?
Mimi nashukuru Mungu niko poa.
Bwana, mimi nilijua tu changamoto ni za Kefa Kayombo pekee, lakini jana tumeshuhudia changamoto nyingi kwelikweli ambazo Elly Sasii naye kazifanya. Watu wengi waliamini sana katika yeye. Katika hili wewe unazungumza nini?
Mapema kabisa nilisema kuhusiana na Elly Sasii na nilimuita mara tatu. Sitegemei mwamuzi kama mwenye hadhi yake kuweza kutufedhehesha katika ligi yetu ambayo ni ligi ya 4 kwa mujibu wa shirika, sio shirikisho. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea ni kwamba ninachoweza kukisema, Elly Sasii ukweli ametumia mbeleko ya chuma iliyochomolewa, yani ambayo imechomelewa, yani kama keria kwenye basi, kuibeba Simba kwa asilimia kubwa sana. Siamini kama Elly Sasii ilikuwa ni akili yake, ila ninamlaumu Elly Sasii kwa sababu ndiye alipewa dhamana ya kuchezesha mechi ya Simba na Singida Black Stars. Sasa kama amepewa dhamana na yale ambayo ameyafanya, nini maana yake? Yalikuwa ni maagizo. Yalikuwa ni maagizo. Ni mwamuzi wa hovyo pekee anayeweza kufanya maamuzi kama yale. Lakini mimi ninachokiamini, Elly Sasii, yale sio maamuzi yake.
Sio yeye kabisa yule.
Maamuzi kama yale wanafanya waamuzi wa hovyo peke yake. Lakini Elly Sasii, mimi najua alikuwa sio yeye yule.
Yeye yule.
Sikiliza, Elly Sasii alikuwa anachezesha ile mechi, akili ile sio ya kwake. Kwa sababu hata leo akianza kuiangalia ile mechi anajuta. Mpira wetu umechafuliwa. Mwamuzi wa hadhi ya ligi kuu kufanya matukio kama yale na mechi inaonyeshwa ni aibu. Ni aibu kubwa sana. Na sijajua wasimamizi wanafanya shughuli gani ya mpira kushindwa kukemea haya mambo. Uwezo ukaniambia kila siku yanaendelea, inategemea na adhabu ambayo umeiweka ni aina gani. Lakini ukweli hapana. Ni mtu ambaye hana uelewa tu, hawezi kunielewa anachokisema. Shida ambayo tuko nayo sisi ni moja tu. Hatuwezi kujibu hoja zaidi ya kutumia aidha nafasi zetu kumkandamiza mtu fulani. Hapana. Ambacho kimefanyika kwenye mechi ya Simba na Singida Black Stars ni uzalilishaji wa ligi yetu. Ligi yetu imezalilishwa, imefedheheshwa. Hakuna maamuzi ya kibwege kama yale. Yale ni maamuzi ya ovyo. Penalty tatu Singida inanyongwa. Haiwezekani.
Kosa kibinadamu.
Hapana, hakuna makosa ya kibinadamu kama yale. Na ndio maana mko watatu hata kama hakuna VAR. Nini maana ya kazi ya line 1? Nini maana ya kazi ya line 2? Na ndio maana Soa akabidi amfuate yule mwamuzi. Vipi? Hana cha kusema. Si ndio? Tuseme transition attack ambayo alifanya Singida wakati ameupoka ule mpira kwa Simba, pengine Elly Sasii alikuwa yuko mbali. Line 2 alikuwa aoni. Kazi yake nini? Au anadaiwa marejesho? Ayabidi tujue kama ana kazi mbili. Kwamba kuna muda akili yake ilikuwa haiko pale, anawaza vikoba. Unaelewa vizuri?
Kuelewa.
Soka letu tuliko litoa ni mbali, na hapa tulipofika tunajizalilisha wenyewe. Ni aheri kama inatokea mechi za magumashi kama hizi, wawaambie tu Azam TV msionyeshe mechi.
Kuna haja.
Hakuna haja, kwa sababu kitendo cha Azam TV kuonyesha zile mechi tunajiumbua huko. Hana kosa Azam TV, lakini matokeo, yani matendo uwanjani, tunaishushia hadhi Azam TV. Mzee Bakhresa ameweka pesa ndefu sana.
Ziko kamera za bilioni 1 pale. Yanakuja kufanyika matukio ya kihuni kama yale. Haiwezekani. Haiwezekani. Watu wamefanya uwekezaji mkubwa wa kufanya usajili. Mbeleko ya chuma inakuja. Mbeleko ya chuma ambacho amekifanya Elisasi kwenye mechi ya Simba na Singida Black Stars. Rose Muhando remix ni bebe.
Sasa hivi kuna jambo najiuliza, kuna matukio hivi karibuni yametokea kuhusiana na marefali mara baada ya Simba wakicheza, mapungufu ya kibinadamu yamekuwa mengi. Kuna jambo najiuliza, mapungufu ya kibinadamu ambayo alifanya Kayoko kwenye mechi ya Simba na Yanga ni makubwa zaidi kuliko ambayo amefanya hawa, sababu Kayoko ndio tunaanza kumuona sasa hizi. Kama miezi mingapi alikuwa haonekani kabisa kwa sababu ya ile mechi. Ni alifanya kosa kubwa sana. Natamani kucompare hapa kosa ambalo alifanya Kayoko na makosa ambayo anafanya wengine, hivi yana tofauti gani?
Mimi siwezi kumlaumu Kayoko kwenye lile eneo. Na ndio maana kwenye tukio la Elisasi na hoji line 2 alikuwepo. Kwenye tukio la Kayoko line 2 alikuwepo. Wanavaa mawasiliano ya nini? Manake lazima mwombe mwamuzi. Kayoko ule mpira ameenda kuucheza ukiwa umetoka 100% nje. Kwa hiyo ilikuwa ni goal kick. Unavaa mawasiliano ya nini? Mimi sioni hoja ya kumlaumu pale. Lakini hivi unataka kuniambia Kayoko kwenye matukio ambayo yamefanyika jana hajapewa maelekezo? She tuta tatu zile za halali kabisa ambazo hazina kipengele. Unaelewa vizuri? Mimi Kayoko simlaumu pale.
Unasema
Line 2 alikuwepo.
alipewa adhabu kubwa mno kuliko na wengine ambao wanakosea.
Hakuna adhabu, ilikuwa ni mikwala tu, hakuna adhabu yoyote pale. Hakuna adhabu yoyote. Hakuna. Soka limevamiwa saizi. Limevamiwa na ushabiki wa Simba na Yanga bila kufuata miiko ya taaluma ya mpira. Shida hapa ni Simba, ni Usimba na Uyanga ndio naribu mpira.
Sasa Usimba huu na Uyanga huenda wanao hawa marefa naona ambavyo wanachezesha au kuna kitu nyuma yake.
Sikiliza, wasimamizi, ndio maana nasema Elisasi ile mechi ile alikuwa anachezesha kwa maelekezo. Elisasi mimi najua na akili timamu na ni moja kati ya waamuzi wazuri sana, lakini jana alikuwa hana namna. Kwenye mechi ya Simba Elisasi alikuwa hana namna, ila mimi najua Elisasi ule yale mambo ambayo ameyafanya yale ni mashinikizo. Ni mashinikizo. Yaani ni refa mwenyewe, yani sielewi. Yaani sielewi, nashindwa hata nizungumze nini. Lakini kiuhalisia ni mambo ya ovyo katika soka la Tanzania.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.